Mungu amesema nitabariki kazi ya mikono yako. Mungu amesema, amesemaje? Tuseme wote, amesemaje? Kama huna kazi atabariki hewa. Oh, mimi sasa hivi nishakuwa mama mtu mzima, watoto watanilea. Wewe unalelewa wakati una kilo 70. Tunaleaga mwenye kilo 4 7 mwisho. Unataka kusumbua watoto hawa na watoto watakuchoka bure. Anzisha kibarua, fanya pale nyumbani, fungua biashara pale. Fungua pale nyumbani biashara, anzisha hata kuuza mandazi na chapati, weka sabuni na sukari, anzisha meza, uza matunda pale nyumbani.
Amen.
Wengine anzishani mifugo, fuga kuku wa kienyeji na wa mayai, uuze kuku. Mimi sitakutembelea kwako nije nikae dakika 15 hujanipa soda, hatutaelewana. Sitaki kudanganya eti mimi pastor atakuja kwako na kaa natoka na njaa hivi utabariki hiyo nyumba. Yesu alisema hivi, nyumba itakao kupokea uibariki. Nyumba ile hujala kumuta mavumbi, sema laana yenu ibaki na nyie. Fanya kazi. Si useme amen. Amen. Si useme amen. Amen. Si uitikie vizuri useme amen. Amen. Nini jamani? Kazi. Tembeza vitenge vya Kongo. Tembeza mitumba. Nunua bodaboda. Fanya kazi unayoweza. Na usiwe na kazi moja, fanya kazi hata tatu hata nne. Na usiwe mtu wa kitanda, uwe mtu wa kuamka mapema na kuchelewa kulala. Mtu anayefanikiwa halalagi masaa mengi. Tajiri halali usiku kucha. Analala kidogo, masaa mengine ni kazi. Nataka kila Mkristo kanisani awe tajiri. Nataka kila Mkristo kanisani awe na hela. Nataka kila Mkristo kanisani awe bilionea kwa jina la Yesu. Unaona wale maskini kabwera kapukupukutika hawasemi amen. Inua mikono juu. Sema roho ya uzembe toka. Sema tena. Sema kwa nguvu. Pigia Bwana makofi. Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Biblia inasema mwenye mkono wa bidii atatajirika. Sasa tunakutana kanisani watu wote mko hoi. Hiyo kanisa ni kanisa gani ya watu wote wako hoi? Ili tufukuze roho ya njaa lazima tufanye kazi.
Amen.
Sinaongea na watu hapa.
Amen.
Tufanye nini? Kazi. Ingia ukavue dagaa, vua sangara, vua sato. Oh, nikienda kuvua nitazama. Kila kazi na hatari zake. Hakuna kazi salama, kazi zote ni hatari. Hata kuhubiri ni hatari. Mimi nimehubiri watu wamenitisha kuniua. Nimeandikiwa message za vitisho. Watu wameniambia tutakuja tuchome hiyo kanisa, sio mara moja wala mara mbili. Watu wameniambia tutakufuata tukumalize wewe. Umezidi kukemea uchawi wetu. Lakini naendelea. Fanya kazi kwa imani. Fanya kazi kwa imani. Fanya kazi kwa imani kwa jina la Yesu. Mpaka upambane na roho ya umaskini itoke. Sema roho ya umaskini itoke. Sasa Jumapili nitakuwa na ibada maalum. Sema ibada maalum. Sema kwa sauti. Hii ibada itakuwa ni ibada ya kuvunja roho ya njaa na kuinua nyota ya utajiri. Sema roho ya njaa ivunjike. Nyota ya utajiri iinuke. Sema amen. Amen. Toa sauti sema amen. Amen. Toa sauti sema amen. Amen. Okay, mtu anayefanikiwa au mtu atakaye, unajua unapofanikiwa tunasema kufanikiwa maana yake kuna watu lazima wasaidie katika maisha yako, halafu na ujiweze mwenyewe. Sasa ili ufanikiwe lazima uwe na vipato tofauti tofauti, uwe na vyanzo vya fedha. Naongea na watu hapa jamani. Uwe na nini? Naomba muongee, uwe na nini? Sasa vyanzo vya fedha sio chanzo cha fedha. Fedha haziji kimiujiza. Fedha zinakuja kwa kutengeneza chanzo cha pesa. Ya kwamba tuchukue mfano, labda umeajiriwa kazi moja, endelea na hiyo ajira, lakini na wewe fungua kazi nyingine ndogo utakayoifanya kwa muda mwingine wa ziada. Ule muda wa ziada ufanye kazi nyingine, ile kazi itakuzalishia.
Na hii ajira itakuzalishia pesa. Wakati huku una kazi ndogo na huku umeajiriwa, unaanzisha na mifugo tena, mifugo. Mifugo unaweza kufugia kule kijijini kwenu ulikotokea. Kondoo, hata nguruwe wanalipa pesa, unaweza kuanzisha huko, kufuga sungura na kadhalika, ufuge huko. Kwa hiyo hapa kuna mradi mdogo unaokuendesha, unakuzalishia pesa kidogo, na huko umeajiriwa na kule kuna mifugo. Sasa inapotokea shida, ajira ikishindwa kutatua tatizo, aka kazi kadogo katakusaidia. Kazi ukishindwa zote mbili, utauza mfugo kule, utamaliza shida. Naomba mtu mwenye akili aseme amen. Kwa hiyo hautakuwa ombaomba mwenye kulialia, kwa sababu una vyanzo vya nini? Vya fedha. Inua mikono wote kwa sauti, sema Baba, nipe vyanzo vya fedha. Sema kwa sauti tena, sema tena kwa nguvu, katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi, piga mikono kwa Yesu. Hayo makofi nimeyakataa kwa sababu hayajapigwa vizuri. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Mithali 22:29.
Nasema, mwaonaje mtu mwenye bidii katika kazi zake?
Biblia inasema kazi zake, sio kazi yake. Inasema, naongea na watu waliolala. Inasema, hebu sema kazi zake. Maana yake kazi ngapi hizo? Zaidi ya moja. Hautaki kuwa na kazi moja, ni Biblia. Kazi zake, sio kazi yake, kazi zake. Hebu sema kazi zake. Yaani sijui leo na watu gani hao. Hebu sema kazi zake. Maana ya kazi zake, maana yake ni kazi nyingi. Ndio maana kufundisha usiwe na kazi moja. Mlio na akili timamu, fungue midomo mseme amen. Amen. Hiyo sauti bado ndogo, semeni amen. Amen. Uwe na kazi zaidi ya moja, kazi zake. Huyo atasimama mbele ya wakuu. Kusimama mbele ya wafalme maana yake unainuliwa. Mtu anayeinuliwa, mtu anayekuwa mheshimiwa ni mtu mwenye kazi nyingi. Ndiye anapanda juu, ndiye anaenda anasimama mbele ya wakuu, ndiye anafika mahala, anafika bungeni, anafika mbele ya wakuu. Asubuhi ya leo kama nabii wa Bwana, nataka ubarikiwe leo. Usimame mbele ya wakuu kwa jina la Yesu. Usimame mbele ya wakuu katika jina la Yesu. Uliyesema amina, pokea upako wa kuinuliwa kwa jina la Yesu. Na Mungu akunyanyue leo. Sema kuanzia leo nanyanyuliwa. Kaza ulimi, sema nanyanyuliwa. Haleluya. Kila roho iliyokukalia, kila uchawi uliokukalia, kila mzimu uliokukalia, na uondoa juu yako leo kwa jina la Yesu. Unyanyuliwe. Anaangalia mbuga za wanyama, anaangalia vituko vya mtandaoni. Hakuna hela anazalisha, ila anatumia bila kuzalisha. Huu ni wizi. Sasa bahati mbaya mbaya kuliko zote, miaka haikusubiri, siku hazikusubiri. Utashtukia umeanza kuwa na nywele nyeupe na hakuna kitu umefanya. Amen. Miaka haisubiri. Yaani you are changing quickly. Yaani wewe miaka 10 ijayo utakuwa mzee. Huna mbele, huna nyuma, huna nyumba, huna chochote. Halafu umezeeka. Baba, maisha yatakuwa mabaya. Maana uzeeni ndio wakati wa kudharauliwa. Na uzee hauchelewi. Wazee wenye kuheshimiwa, wazee wanaoheshimiwa, niangalie useme amen. Amen. Ni wazee wenye manyumba mjini. Ana nyumba Kilimahewa, ana nyumba ya Madoke, ana nyumba Ghana, ana nyumba wapi. Wale ni wazee wana heshima. Yaani anawapanga wapangaji ndio shamba lake. Anafika anasema wewe kodi imefika tarehe, naomba nilipe, nipa hela zangu. Wakimpiga kodi ya miezi mitatu, anampiga hizo kama 700,000 800. Atakula polepole, anaweka kwenye account, anachomoa 5,000 5,000 kila siku anaishi. Sasa wewe sasa ufanye kazi, uzalishe hela, unaenda kuzeeka baba, unaenda kwenye uzee. Maana usifikiri wewe bado ni kijana, unaenda kwa kijana, miaka inakusonga. Au wewe mwenyewe ni mvivu, ni mzembe, kazi ufanye, umekalia tu simu za kupangusa, unakaa tu kwenye misiba ya watu, ukisikia msiba kwenye mtaa balozi, unaenda kwa balozi wa nyumba 10 unakaa.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni nasema tuko msibani, tumefiwa. Aliyekufa mwenyewe ni mvuta bangi hata hakujui. Lakini upo tu pale unavuta muda, unapoteza muda, unakula wali wa watu bure na maharage yaani jifanya wewe ndio umefiwa kabisa, unanunua msiba ni wa kwako. Unalala hapo mpaka asubuhi, uzalishi hela, huyu marehemu atakulipa. Na ukiona mtu wa ndugu yako amekufa usifanye unachanganyikiwa. Kufiwa ni mfumo uliopo. Usianze kutoa yeye ni silaha, yeye amekufa. Kwani ndio umejua leo? Umejua leo? Biblia inasema walio hai wanajua kwamba watakufa. Kwa kama una mke ujue kuna siku utafiwa mke wako. Kama una mume kuna siku utafiwa mumeo. Kama una wazazi kuna siku mzazi atakufa. Usijifanye hujui, naomba nikujulishe. Una dada yako jua kuna siku atazirai atakufa. Usianze kutuletea matatizo na wewe tukubebe sasa, tukupeleke tukupepee, kufa kupo. Shika mkono jirani yako. Mtikise kidogo. Mwambie maadamu una ndugu zako mbalimbali, elewa kuna siku moja atakufa na mwingine atakufa na mwingine na mwingine na mwingine. Mwambie siku zikifika wanadamu hufa. Nataka kule amekufa na mimi nataka nife. Ndio umejua leo? Umejua leo? Hasa kama mtu amekufa, wewe unataka ukae msibani hapo kwenye nzengo yenu siku 4. Huu ni kuangusha uchumi. Hizo siku 4 msibani umezalisha shilingi ngapi? Tena wengine umeenda mbali, una msiba umeenda Kalebezo, ukitoka Kalebezo umesikia amekufa Misungwi, unapitiza Misungwi, wa Misungwi nayo wakati amekufa unasikia amekufa wapi huko? Bariadi, unakatiza unaenda Bariadi tena. Yaani unafunza misiba kama 10, huzalisha hata 100. Wewe utakuwa kabwela bwerera. Biblia inasema msifanye kazi za watu tu bure, fanya kazi zako. Shika mkono jirani yako. Mtikise. Mwambie fanya kazi zako. Mtikise tena, mwambie fanya kazi zako. Hiyo sauti haijamfikia. Mwambie fanya kazi zako. Sema amen. Sio kutembea tembea tu na tudanganye tu watu wamekufa. Mithali 10 mstari wa 4.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini,
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu wa maskini.
bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Anayetajirika ni mtu aliye na mkono wa bidii. Bidii kuangalia ng'ombe zako, bidii kuangalia duka lako, bidii kufanya kazi yako, bidii, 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 bidii. Saa 10 umeshaamka, umeshakagua kazi zako. Yaani una bidii, sio mtu mlegevu. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Huwa maskini kwa sababu ni mlegevu. Wengi una mikono ya ulegevu, unalegea legea tu. Kila saa wewe unalala, kila saa una homa, unakaa kwenye TV masaa nenda rudi, unaangalia mikanda ya Nigeria itakulipa ngapi? Unaangalia maigizo. Acha television, fanya kazi, nenda kazini kwa bidii mwanaume. Kaanga chapati, uza, tembeza. Afanyaye kazi kwa mkono mlegevu huwa maskini, lakini mkono wake mwenye bidii hutajirishwa. Nasimama na baraka ya utajiri leo. Nasimama na baraka ya utajiri leo. Nataka kuona wanawake kanisani wanatajirika. Nataka kuona wanaume kanisani wanatajirika. Nataka kuona mabinti kanisani wanatajirika. Inua mikono sema napokea roho ya utajiri. Inua mikono yote acha useme sema napokea roho ya utajiri. Kwa sauti kubwa sema napokea roho ya utajiri. Kuanzia leo sitakuwa mlegevu legevu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba makofi ya kiwango. Piga mikono yako. Piga mikono yako. Piga mikono yako.
Mikono yako. Hakuna mwanamke mwenye akili atakaa na wewe, wewe umelegalegea tu, mlendalenda, hujui kufanya kazi, upo upo tu. Chinga number 1. Changamka! Mwanaume anatakiwa macho yametoka nje mjini. Unatafuta kazi, unatafuta hela, una bidii. Ni mtu wa akili, unawaza. Unatafiti wapi hela zilipo ili uendeshe familia, ili uendeshe nyumba yako. Sio kulegea mpaka akili imelegea. Nani atakuheshimu na wewe mwenyewe umerendemuka? Akili imelegea, mikono imelegea, kiuno kimelegea, kifua kimelegea, uso umelegea. Yaani mtu akiangalia usoni ni cha kutumaini sina. Hello. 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 Utasikia vibinti, nataka niolewe. Hivi unamjua mwanaume? Unamjua mwanaume? Mwanaume anakuja usiku saa 9 anataka ugali na anataka ugali usonge saa hiyo. Wewe fikiri mwanaume ni mtu akucheza naye? Mwanaume anakuja, kuna wanaume anakula kilo moja ya ugali, anakula peke yake kilo moja ya unga. Na akimaliza kwambia sijashiba, songa tena. Huwezi kuleta mlengalenda au mwanaume ni mtu wa kazi. Afya ya kiume inakula mno. Kwa sababu wao ni watu wa kazi, hawa ni majembe. Au unataka kuolewa umelegea hivyo, ugali wenyewe uibishi, utamwona nani atakuoa kaenda wewe? Atakutimua. Tena wewe utatimua na sufuria lako kichwani, rudi kweli. Etakulegea legea hapa. Wewe unafikiri wadada wengi wameachikaje? Si walegevu? Hajui, hawezi kufua shuka likatakata, hawezi kujichumba kitakati, sufuria lake na soga ugali na ukoko. Yaani dada amelegea giza hata kusugua sufuria, ugali akisonga hawivi, hajui hata kukaanga vizuri. Hivi mwanaume mwenye akili utampikia rongorongo hizo rochorocho atakaa na wewe? Haki ya Mungu anakufukuza. Oh, yaani ukipata mwanaume mwenye akili una kazi ya ziada. Usikurupukie mwanaume. Mwanaume ni kama mnyama hivi. Kukana mwanaume mpaka akili yako ikae vizuri. Ndio maana unaona zamani wanaume walioa wanawake wengi. Kwa sababu mwanaume kumuhendo mwanaume mmoja kumuhendo ni biashara ngumu. Hapo unataka niolewe, unamweza dada? Kwa staili hii wewe umelegalegea anavyokuona wewe na kuona wewe, hata akili yako imelalala wewe. Utaweza?
Waambie, waambie baba.
Oh. Mwanaume hivi unamjua mwanaume? Yaani kuna mwanaume akikutazama jicho lake tu nasikia kama anataka kukula. Wacho tu jamaa mjini ambao tumezaliwa tujanywa hata maziwa, kalinyonyeshwa miezi miwili kakaachwa hapo. Hapo hata akili hakana, hata kakikuoa akakuwezi. Sababu hakana stamina ya akili. Mwanaume mwenye stamina ya akili ni mtu wa kazi. Wewe fikiri mwanaume mwenye nguvu anakula kidogo. Mwanaume mwenye nguvu anakula mno. Anaamka tu saa 8 anakula, saa 11 amekula tena. Hapo ndiye ameenda kazini. Utamweza? Oh, naomba nielewe, niombe nipate mwanaume. Unaweza dada? Baba twasema, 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 asante sana ewe Mungu. Ina mikono. Hapa naweza nikahubiri mpaka kesho. Sasa unasikia upako unakuja. Ina mikono, sema Baba, naomba nibariki. Nakataa roho ya umaskini. Nipe kazi za kufanya. Ina mikono, sema nakataa ulegevu. Roho ya ulegevu naikataa leo. Mwili wangu wote usiwe mlegevu, hata akili yangu isiwe legevu. Sema Baba.